Monica, Monica, amka, lakini hakikisha usiamshe ndugu zako. Huyu ni mama yake Monica, anamwamsha Monica wakauze kachori pamoja na sambusa. Wakati wadogo zake wamelala, wanasubiri kuja kuamshwa na baba yao ili waweze kuandaliwa baadaye waende shule. Huyu mchizi hapa anaitwa Uzo, anamtania tania sana Monica, anamuita kwamba mke wangu, mke wangu. Ukizingatia kwamba Monica bado ni mdogo, hajakomaa, lakini mama yake ili swala analiona la kawaida na analichukulia poa, ili mradi tu huyu mteja wake Uzo asiweze kukimbia. Ilikuwa ni siku nzuri kazini, mama anafurahia wameuza bidhaa zote, lakini Monica akawa hana amani kabisa. We vipi tena? Mama, mi sipendi anko Uzo anavyonishikashika eti mi mke wake. Kwani we mke wake kweli? Monica, kwani wewe hujui utani? Mama anasisitiza yule ni mteja wao mkubwa, hawatakiwi kumpoteza eti kisa sijui eti Monica hapendi utani. Hawa ni wadogo zake wawili Monica, ni mapacha. Wa kiume anaitwa Bobo na huyu wa kike anaitwa Chika. Monica anawapenda mno wadogo zake. Huyu ndio baba yao mzazi ambaye sasa anaenda kuikamilisha familia hii ya watoto watatu na yeye na mke wake, jumla watu watano. Chika na Bobo wanasomeshwa, lakini Monica amesimamishwa elimu yake. Analazimishwa kwamba abaki nyumbani apambane na mama ili wadogo zake wawili waweze kwenda shule kwanza, alafu baadaye kama kitapatikana kitu naye basi anaweza kwenda shule. Ni uonevu kwa namna fulani hivi. Hapo wakati anaondoka mamake Monica anamwambia kwamba chakula kimeisha, lakini una ile shilingi 100 ambayo ulibaki nayo, unaweza kwenda kununua maandazi au vitumbua huko. Ukirudi utakuta kuna chakula nimeshakipika mwanangu. Akawafikisha shule kisha akawaacha, akaenda sehemu ambako anajifunza kushona katika duka la Auntie Divine, ambako Monica siku zote amekuwa akijiongeza hapa, anajifundisha kushona cherehani, kutumia cherehani na vitu kama hivyo. Na ukweli ni mwanafunzi mzuri sana kiasi kwamba Auntie Divine anamtolea mfano kila siku. Na baada ya hapo anarudi shule kuwachukua wadogo zake na kuwarudisha nyumbani. Na alipofika nyumbani ilikuwa ni jukumu la Monica tena kumsaidia mama yake kupika ili wadogo zake waweze kusoma, kufanya homework na baada ya hapo wale pamoja. Ase, Monica na upendo na anajituma pia. Leo jioni baba Monica anaonekana na mawazo sana. Ilibidi mkewe mama Monica amsogelee karibu. Mzee anasema anataka Monica amalize elimu yake ya sekondari kisha aende chuo. Mama anasema wote tunataka Monica asome, lakini hatuna pesa, maana mshahara wako bado mdogo sana, na mimi biashara za sambusa na kachori ni ndogo ambazo zinamudu kutupa chakula tu ndani. Hatuwezi kusomesha watoto watatu, mme wangu. Nashauri Monica asubiri wadogo zake kwanza wamalize kusoma. Lakini nimemwomba kaka yangu, nadhani atanitumia pesa, na amesema kwamba mwezi ujao lazima tu atanitumia pesa. Nikipokea hiyo pesa, Monica lazima aende shule, lazima aende college. Lakini ushauri wangu, Monica anajua kusoma tayari na anajua Kiingereza. Kwa nini tusikomae na hao wadogo wawili? Mama ni kama hataki Monica asome kabisa. Sijui kwa nini. Huyu mama vipi? Huyu mtoto wake kweli huyu? Leo mama anasema kwamba anaumwa na anasema kwamba Monica aende mwenyewe kuuza hizo kachori na sambusa. Monica anampenda mama yake na anaipenda familia yake. Alikubali na akaenda kuiuza hizo sambusa pamoja na hizo kachori. Njiani kama kawaida alikutana tena na Anko Uzo. Na Anko Uzo alimsumbua sana siku hiyo na alimshawishi ampe na ila 15,000 ambayo ni kama shilingi 40,000 ya Kitanzania ili aingie ndani na Monica. Monica anajitambua sana huyu binti. Alikataa kabisa kabisa, na alipokuja kumsimulia mama yake, mama yake alimshangaa Monica, kwa nini amekubali kuiacha na ile 15,000? Angeweza kukubali tu, kwani kulikuwa kuna ubaya gani? Sina imani na roho ya huyu mama, mnajua eh? Leo baba anamwambia mkewe kuhusu kumrudisha Monica shule. Mama anasema hilo swala lisubiri kwanza. Bahati mbaya Monica alisikia hili swala kwamba mama yake hataki aende shule, lakini amejua kwamba baba yake anampenda na anamjali, anatamani aende shule. Ilimchoma sana Monica, japo aliendelea kufuata mambo yake. Miaka mingi mbele, huyu ndiye Monica. Hadi sasa bado anamsaidia mama yake kuuza sambusa na kachori. Na huyu ndiye Bobo, huyu ndiyo Chika. Hawa ndo wale mapacha wawili. Sasa wanasoma. Monica anasema kuna mtu ambaye anahitaji nimsaidie, wako chuo sasa hawa wadogo zake. Wote wanasema hapana, hawahitaji msaada wake. Monica akawaangalia basi akaondoka. Lakini kwa nyuma akawasikia wanamsema, wanamnong'ona. Nasema kwamba mtu ambaye hajamaliza hata shule, hata sekondari, eti anataka kutusaidia maswali ya chuo. Wewe umeona wapi? Hata mimi nashangaa. Monica ilimchoma sana. Ase. Mimi naitwa Seda, SEDA, na hii ni Recaps97 na hii ni Monica sehemu ya kwanza. Kaa hapo hapo tuondoke wote wanangu. Monica sasa anakuwa ni fundi mzuri mno wa kushona na huwa anapokea mshahara sasa kutoka kwa Auntie Divine. Basi huwa anatoa kiwango kidogo anaweka akiba, alafu kinachobaki huwa anawaletea nyumbani chote.
Leo ameleta kiwango chote kilichobaki kwa baba yake. Baba alimwaga baraka na masifa na furaha kibao. Baba kwa sasa amezeeka na umwaumwa na hafanyi kazi tena, kwa maana hiyo amestaafu. Kwa hiyo anasimamia chakula na maisha hapa nyumbani ni Monica na mama yake muuza sambusa na kachori. Lakini mama yake bila aibu anasema huu mshahara bado hujakamilika. Mama, nilikwambia kwamba natunza kiwango kidogo ninunue cherehani yangu. Sawa, hatujalipa ada za wadogo zako. Hilo likukwae kichwani hilo pia. Baba hapendi tabia ya mke wake. Binti yangu, kuwa na amani. Mimi nashukuru sana mwanangu. Mbona una shukrani wewe mwanamke? Mama anasisitiza Monica angeleta pesa yote. Ase, huyu mama shetani nini? Au mchawi? Huyu mchizi anaitwa Pasco, ni mchumba wake Monica na anamuomba sana Monica wafunge ndoa, waanzishe familia, lakini Monica anasisitiza kwamba kwa muda huu ana umri wa miaka 21 tu na bado familia yake inamhitaji sana. Ukweli anampenda sana Pasco, lakini una shida gani Monica? Kama unanipenda mimi sikuibi, nakupenda na nitafanya kila kitu ili nisiweze kukupoteza. Mchizi anampenda sana Monica, anamwahidi kwamba atamnunulia paka mashine ya kushona ambayo anaitaka. Wewe, hiyo mashine ni pesa nyingi. Kwani shingapi mwanamke? Ni 500,000 naira iti, ni kama 900,000 kitanzania. Sawa, nitakupa. Monica aamini. Umchizi anampenda sana na kiukweli wanapendana kinoma. Umesema anataka kukuoa mama, na amesema eti atanunulia paka mashine ya kushona. Sura mama ilibadilika na ikakosa nuru. Wakati kikawaida mama inabidi afurahi binti yake ambaye hajakwenda sana shule anataka kuolewa, wanamsitiri binti yake. Unamwamini huyo kijana? Kasema ananipenda. Nauliza, unamwamini sio? Sijaona kama kuna haja ya mimi kutokumwamini wala kuna sababu yoyote ya kutokumwamini. Monica, wanaume hawahitaji sababu ya kuogopa kutokuwaamini. Wanaume wamezaliwa na uongo kwenye damu zao, ni asili yao kuwa waongo wao. Kuwa makini bwana na hiyo miguu yako hasa. Sawa, usifungue fungue tu. Ukidaka mimba huyo mtoto utalea wewe peke yako. Sawa? Hebu kaniletee maji mimi. Alimwambia ili swala Auntie Divine, Monica, nakuona kama binti yangu. Kama unaona kweli ana nia nzuri huyo kijana na wewe, kubali ya kuoe. Najua unaipenda familia yako, unajitolea na umejitolea miaka mingi kwa ajili ya familia yako, lakini ni muda wa kuanza kuishi kwa ajili yako. Ni kama maneno alimuingia kidogo Monica. Pasco katimiza ahadi yake leo, kampa pesa ya mashine Monica. Mchizi anampenda sana huyu mtoto wa kike na ila 500,000, na kisha akamsindikiza nyumbani. Nataka kumwona mama yako. Hapana bebi, ishia hapa tu, lakini mimi nimeshamwambia mama yangu na hana shida, anataka kukuona, na sio kwamba mimi eti nakuficha kwa watu wangu kama wewe ambavyo unafanya. Ghafla mama yake Monica katoka pale, alikuwa anachika. Alipaniki sana, hakutaka hata salamu ya Pasco, maana Pasco alimsalimia lakini hakutaka kujibu. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Mama kakasirika, anatupa maneno na matusi ya nguoni. Wewe umemwona huyu binti yako eh? Umemwona huyu binti yako eh? Amemleta mwanaume hapo, amemleta mwanaume hapo getini eh? Na paka hata wanakisi. Anaongea uongo huyu mama, maskini huyu mama. Haoni kama kuna kwenda motoni jamani. Mzee anauliza kwa hekima, binti yangu, huyo kijana ni nani? Ni rafiki yangu tu baba. Anataka nini? Anataka kunioa. Kumuoa nani? Eh? Yule ambaye hataki hata kusalimia. Lakini ukweli si alimsalimia yule kijana pale, mama ndo hajamjibu. Ndo olewe na yule, labda paka utimize miaka 25. Lakini tofauti na hapo, usiniite mimi mama. Yaani mimi sio mama yako. Mzee anauliza, Monica unampenda? Upendo upi? Subiri akue bwana. Mama, lakini amenipa pesa kununua mashine. Umeona binti yako alivyo binafsi? Unaona matatizo ya humu ndani. Chika na Bobo, hawana hata ada ya kwenda kumalizia ada yao ambayo imebaki ili waweze kufanya mtihani. Ila wewe uko busy eti sijui ninapewa pesa sijui ya kununua mashine, sijui nataka ndoa, eh? Unataka kunikimbia mimi? Unataka unikimbie uniachie majukumu ya hii familia peke yangu, si ndio? Nenda kaolewe yani, nenda kaolewe. Si anapata pesa, si utapata pesa. Kanunue hiyo mashine unayotaka, fanya kila kitu. Kuna namna unaweza kusema ni bora kuwa yatima tu kuliko kuwa na mzazi wa namna hii. Ase. Leo Pascal anampigia simu Monica, lakini Monica apokei, hataki kabisa kuiokota hii simu. Chika yupo hapa anajizungusha zungusha kuiona hii simu, ni kama anaimendea hii simu, sijui achukue namba ya shemeji yake, ni kama ana kitu rohoni. Aisee, hii familia inanongwa sana. Leo Monica akaamua kumpa pesa yote mama yake aliyopewa na Pascal, labda mama yake atafurahi na kuanza kumpenda. Monica, niahidi hautoelewa na yule kijana. Sawa mama, nakuahidi. Aisee, kuna muda Monica anatia hasira sana. Sijui niseme ni mjinga au mzembe ama ndo pendo ambao umezidi mpaka unakufuru. Unaipenda kuipenda gani familia namna hii?
Leo Pasco amekuja kazini kwa Monica. Wewe unafuata nini hapa? Monica, huu ndio kijana ulikuwa unaniambia. Nadhani nakupa mapumziko, nenda binti yangu mweze mkaongea. Mama, mimi namaliza hii kazi Auntie Divine. Acha nitaifanya mwenyewe. Nitaifanya mwenyewe. Ase, Auntie Divine anampenda sana Monica. Mchizi ilibidi amshukuru auntie kwa kusema asante. Auntie akasema haina shida. Aise, tafadhali nipe ufafanuzi. Huu sio muda sahihi. Mama anasema nisubiri hadi nifikishe miaka 25. Mama yako anataka nisubiri mpaka ufikishe miaka 25. Miaka 4, kwa miaka 4 Monica. Monica, nina malengo ya mimi na wewe. Miaka 4 itaharibu kila kitu. Nilipanga kuhamia Marekani mwishoni mwa mwaka huu. Nilitaka tufunge ndoa kabla hata sijaondoka. Kwa hiyo hautorudi kwani? Sirudi, nitafanya kazi, nitasevu pesa, nitakuwa nakutumia pesa na wewe unifate. Hili lilikuwa ni jambo gumu sana kwa Monica, na Pasco alihisi Monica amwamini Monica. Huniamini? Ni nini maana ya mahusiano bila imani? Sio muda sahihi Pasco. Ni lini itakuwa muda sahihi? Pasco aliondoka. Monica alipata maumivu makali sana. Na Pasco aliondoka kwa hasira kwa sababu anaona kama Monica anamdharau na hampendi. Lakini Monica ukweli anaipenda sana familia yake, paka mama anamnyanyasa kisaikolojia kiasi kwamba Monica ameingia upofu. Alirudi analia sana. Auntie Divine alimwonea huruma sana Monica, ila hana cha kusema. Ni miaka 15 sasa imepita. Huyu ndio yule Anko Uzo. Hapa namzi yake Monica kwamba alimnyima sana uroda kipindi kile, lakini sasa Monica amefubaa, hana mume, hana watoto, na yeye Anko Uzo amejipata. Si angekubali tu amuoe kipindi kile. Ukweli inauma sana, lakini kama kuna kaukweli Leo nyumbani kuna furaha sana. Ukweli kwamba Chika amepata kazi benki huko katika visiwa vya mbali Victoria. Hongera mdogo wangu. Lakini kule ni mbali, huwezi kuwa unakwenda na kurudi. Usijali, nitapanga apartment huko dada. Hata hivyo sikupanga kuzeekea hapa nyumbani. Hiki ni kama kijembe kwa Monica. Baba akupenda na Monica ilimuuma sana. Baba anasema, kwa hiyo ni hicho kikazi chako tu sijui cha benki sijui nini ndio unataka kwanza kutudharau wote hapa nyumbani, si ndio? Unatudharau, si ndio? Mkaa kimya kivipi? Bora mimi nina kazi, vipi wewe unayo? Mama, nitampiga huyu ase. Ugomvi. Ase, lakini mbona kama amemdharau Monica? Leo Chika kanunua iPhone 17. Ase, Monica alimaindi sana. Mama, unaona binti yako kanunua iPhone 17. Hii simu shilingi ngapi? Naira milioni 3. Wewe Chika, hii nyumba inavuja. Baba inabidi aende hospitali. Hatuna chakula. Pesa ya mama kwenda kufanyiwa check up mguu wake hatuna. Ila wewe unatumia milioni 3 kununua simu. Wewe si umwache mdogo wako atumie simu yake? Mwache enjoy, shida yako nini? Mama, ni wewe unayesema haya maneno. Kwani una wivu au? Una maana gani kusema mimi na wivu na mdogo wangu? Wivu upi kwa mdogo wangu? Okay, fata biashara zako, mwache aenjoy na pesa zake alizopewa na wapenzi wake. Sawa, mimi sielewi. Dada, nipe simu yangu basi tafadhali. Alimpa Monica simu yake. Lakini tambua kila kitu kina malipo yake. Hakuna cha bure, maana hata mji ambao uko huru haupati chakula cha bure. Tumeshakusikia we shangazi bwana. Acha enjoy. Hakika Monica ya maneno yalimuuma na yalimchoma kama msumari wa moto katika moyo wake. Auntie Divine anamuaga Monica kwamba anaondoka kwenda Canada, maana mumewe kapata kazi huko, na jambo kubwa zaidi anasema ili duka lote anamwachia Monica. Monica alifurahi sana, alilia sana. Mungu akubariki shangazi, Mungu akubariki auntie, umebadilisha maisha yangu ase. Mungu amtupe mja wake. Ametoka na furaha sana kuachiwa duka. Anafika nyumbani anamkuta Pasco yule aliyekuwa boyfriend wake kama tunamkumbuka, na akafurahi sana kumuona. Umefika lini? Nina wiki 6. Mbona kumtafuta? Oh Pasco, umependeza sana. Anashangaa familia nzima ipo kimya kama imemwagiwa maji. Pasco, umekuja hapa kwa ajili yangu? Hapana, yupo hapa kwa ajili yangu, anasema Chika. Kama unavyoona Pasco na mimi tunafunga ndoa, si ndio baby eh? Ndio. Monica chozi lilimdondoka bila kusema chochote. Unasema lini? Ilikuwa hivi. Pasco alikuja kukutafuta hapa lakini akakukosa. Mimi naye tukapiga story nyingi kukuhusu na inaonekana kwamba huyu mwanamke alimsagia kunguni sana dada yake kiasi kwamba mpaka Pasco akamwona dada yake kwa sasa sio mwanamke sahihi, ni bora awe naye yeye tu. Pasco akajikuta amezama kwenye penzi na upendo mkubwa sana na Chika. Wakaanza mahusiano na Chika. Aisee, ukweli ni jambo ambalo lilimuumiza sana.
Ukweli Monica paka akakosa nguvu, akataka kudondoka. Mama anasema nadhani ni mpango wa Mungu, tukubaliane tu. Kwa hiyo mama, na wewe ulikuwa unajua? Ndio, mdogo wako aliniambia tangu alipoanza mahusiano na ulimsapoti. Haikuwa lengo letu kukuumiza. Pasco, ulisema unanipenda, ukaniahidi na ukaahidi kwamba nikusubiri, na nimekusubiri, si ndio? Monica, nilikuomba nikuoe ukakataa, mara zote ulinikatalia. Na mimi na wewe tunajua kwamba ungepata mtu sahihi hapa katikati, ungekuwa umeshaolewa hadi sasa. Inaniuma sana, inaniuma sana. Endelea kuongea. Ili jambo linaumiza hata mimi, chozi limenidondoka wanangu. Okay, tuendelee. Dunia haina huruma eh? Monica aliondoka kwa hasira, maumivu ambayo hayaelezeki. Alilia sana. Pasco alimbembeleza, lakini Monica hakutaka kabisa kusikia na akamwambia kama uliwahi kunipenda bora uachane na hilo swala. Achana na swala la kuoa. Pasco akasema haiwezekani. Na msumari ukawa mzito zaidi. Mdogo wake Chika akaja akamwambia baby twende ndani. Yaani ajali maumivu ya dada yake. I say familia. Leo Bobo kaleta mwanamke, kampa ujauzito na anaomba wazazi wake aje kuishi naye hapa nyumbani. Wazazi walimkataa kutokana kwamba hii nyumba ina vyumba viwili, kimoja anaishi baba na mama, kingine anaishi dada yake, na ukweli kwamba mchizi huwa analala sebleni tu. Lakini Monica akasema basi huyu binti atalala chumbani kwangu. Monica ana upendo sana. Yote ambayo familia inamtendea, lakini bado ana upendo. Lakini hiki kitendo alichokifanya akaa kama amekaribisha shetani ndani. I say, leo Bobo anasema kwamba wazazi wa Sharon, mama yake haswa, anasema kwamba binti yake amepewa mimba, bora itoe tu. Kama hataki kuitoa basi amlete kijana ambaye amempa huo ujauzito. Lakini kijana hawezi kwenda mikono mitupu, ameambiwa aende na naira 300,000 na hana hata shilingi 50 mfukoni. Ukweli Monica na upendo akasema 300,000 sina, lakini naweza nikapambana nikapata 200,000. Mchizi akafurahi sana, akamshukuru sana dada yake, na kweli alipata 200,000 na akampatia kabisa. I say, Monica na upendo sana, bila kujali chochote anachofanyiwa. Leo Monica katoka kazini, anamsalimia Sharon, Sharon anamjibu, anatazama kabati lake la nguo, anakuta jeupe. Vitu vyangu viko wapi? Oh, nilikuwa najaribu kuandaa sehemu ya kuweka vitu vya mwanangu. Vitu vyako nimefunga pale kwenye ile furushi. Hili swala lilimkwaza sana Monica. Mtu unampa hifadhi ndani kwako na anaanza kukutawala tena. Hiki ni chumba changu, umeanza lini kujipangia? Unanifokea na unajua nina ujauzito mkubwa. Anajifanyisha eti anaumwa. Monica kanifokea. Dada huyu ni mjamzito, hataki stress dada. Monica kuongea neno lolote, alijua kabisa kweli amemkaribisha shetani mkubwa zaidi humu ndani. Kazi anayo. Leo usiku Sharon anajibinua binua kitandani, anataka kulala kitanda chote mpaka Monica kadondoka chini. Anampiga piga mateke. Nimechoka. Nataka Monica alale chini kwenye sakafu ili nipate uhuru mimi wa kulala kitandani peke yangu. Monica aliwapisha, akaomba jamani, basi nipeni hata huo mto. Walimnyima hata huo mto. Monica na upendo wa agape, wakati wenzake wanachuki akisaliti kali kinoma. Ilibidi tu alale chini. Alimhadisia mama yake, lakini mama yake alionyesha kutokujali na akasema yeye mwenyewe ndo alitaka kumkaribisha. Bobo ametoka na mwanamke wake. Bobo, kuna nini? Akamsukuma, ongea. Inamaanisha kwamba hutakiwi kuwa hapa. Ilibidi uwe umeolewa na unakaa kwa mumeo huko. Ila wewe ndo inabidi uwe hapa, si ndio? Kwa baba yako katika umri wako huo wa miaka 27. Dada Monica, wewe una miaka 36. Unagombania chumba na kaka yako wa miaka 27. Mfanyakazi kikongwe wewe. Mama, unaona maneno ya mwanao? Ulitaka mimi nisemaje sasa? Bobo, nimekulipia hadi mahari wewe. Kwa hiyo iko kila kimbili chako ndo nataka unicontrol kwani eh? Sio si jambo la kawaida tu hilo eh? Bwana usinipelekeshe na nitakulipa pesa yako, nitafanya kazi nitakulipa. Tutafanya kazi. Kikongwe wewe. Monica aliumia sana. Anamwangalia mama yake, hana la kusema. Monica hana mtetezi, alichoka, aliingia ndani kwenda kukusanya kila kilicho chake na kufunga kwenye begi la shangazi Kaja ili aondoke. Monica, unaenda wapi? Na unajua huna pa kwenda. Nitalala hata chini ya daraja mama ikinibidi. Huna mume, huna vyeti, huna watoto. Badilisha tabia yako mbaya. Kwa hiyo baada ya kila kitu, hivi ndivyo unavyoniona mama. Monica, usinifokee. Nani anakufokea? Nani anakufokea mama? Unajua nimeipa hii familia kila kitu changu. Sijaenda shule ili Bobo na Chika waende shule. Niliamka mapema wengine wakiwa bado wamelala. Nimefanya kazi maisha yangu yote. Unajua hilo, ila bado unanitreat namna hii. Umefanya nione kama kuna kitu unanidai vile, wakati mimi ni mtoto wako kama watoto wako wengine. Monica, kama hujui, hata mimi nilifanya hivyo kwa baba yangu. Maana hata mimi nilikuwa ni binti wa kwanza kwa baba yangu, kwa lazima ni sacrifice maisha yangu kwa sababu ya familia.
Lakini usinitoe mimi kafara eti kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza mama. Ulijua nampenda Pasco na bado ukampa mdogo wangu. Haukujali maumivu yangu, ulinikataza nisiolewe naye mama. Kweli wewe ni mama wa mwaka wa mbele kabisa. Bobo ananidharau mbele yako, ila unachekelea tu. Una wivu na ndugu zako. Kwanza unapenda kuigiza kama unaonewa hivi. Sionewi mama, hapana. Mimi ni mpumbavu na mjinga. Mjinga anayetaka kupendwa na mama yake kama ambavyo anapendwa ndugu zake. Monica aliondoka. Akafika sebleni akamuaga baba yake, na baba yake alimpa baraka zote, akimtaka binti yake akatafute amani akaishi kwa amani zake zote. Maana kiukweli hapa ndani aliishi kama mtumwa. Baba alimwangalia mke wake kwa hasira sana. Ukweli baba sio mwongeaji na hana kauli kwa huyu mkewe. Sijui kitu kilitokea nini huko nyuma, sijui alirogwa ama vipi. Monica usiku alikuja dukani akafungua kufuli na kaingia kulala. Rafiki yake alimletea chakula na kumpa moyo. Nitakupa jina lake katika part 2 la huyu rafiki yake kwa sababu ana role kubwa sana katika part 2. Leo Monica akiwa katika majukumu yake anamuona Auntie Divine amekuja kutoka Canada. Walifurahi sana, walikumbatiana, wakabebana, wakafurahi sana wakuonana kwa muda mrefu. Kumbuka Auntie Divine ndo ambaye alimpa Monica ile duka. Auntie Divine anasema sijaja tu kusalimia, ila nimekuja kukuchukua na tunarudi wote Canada. Monica kuamini alifurahi sana. Hakika Mungu amemuona baada ya siku nyingi sana, baada ya mateso na maumivu. Aise, hii ni sehemu ya kwanza. Ndugu zake wataishia wapi baada ya mabaya na maumivu aliyompa Monica? Na Monica je, atafanikiwa ama ataendelea kuteseka katika maisha yake yote? Mimi naitwa Seda. Niachie comment hapo chini kama unataka part 2, sema part 2, kesho asubuhi niishushe. Hii ni Recap97. Gusa alama kengele baada ya kusubscribe. 0748226222. Nilikuwepo wanangu. Ciao.